Say something. First of all, I'm really happy to be here, and I'm not happy, I'm proud. I'm proud because I met this team for the first time when I was in Vita Club. And the first time I think we won against Simba 4-1 or 4-0. But now I play some games against Simba after that, and Simba beat me a lot of time. That means that this team is going up, and I think next year we are going to play Super 8. That means people work a lot in this team, so I'm proud of you, and I just say really happy to be invited today. Thank you, Chairman. And I just want to wish you, because it's the beginning of the year, an happy new year, good health to all your families, and for the team, the best result as possible. So all the best for the championship and African competition. Thank you very much.
Sasa wewe mtu wa Newala huko, huyu haitwi Flora, anaitwa FLORENCE IBENGE. Hivyo ndio inavyotamkwa jina lake. Flora, hebu jifunze tena.
FLORENCE
IBENGE. Na anakumbuka jinsi ambavyo Simba imemtwanga. Hayo ndio maelezo mengi aliyokuwa anayatoa. Tuendelee.
Asante mwenyekiti. Flora. Basi tu ili mradi aniumbue, umefanikiwa. Bana, huyo ni FLORENCE IBENGE, kocha wa Al Hilal. Uzuri anatufahamu vizuri wana Simba, mara kadhaa tumekuwa tukimfunga.
Ndugu wana Simba wenzangu, tuko katika mapambano ya ligi. Ligi ni ngumu, lakini sisi viongozi tumejipanga kuhakikisha kwamba timu yetu inapambana vilivyo na kuhakikisha kwamba mwaka huu ubingwa tunachukua. Iwe isiwe, iwe isiwe, kwa uwezo wa Allah tutachukua. Haya mafanikio ambayo tunazungumzia leo hayakuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya mipango endelevu ya muda mfupi na muda mrefu. Sina budi kumshukuru sana ndugu Mohamed Dewji. Kwa hakika kwa moyo wake wa upendo wa klabu yetu ametoa muda wake, ametoa fedha, ameisapoti timu hii mpaka kufikia mafanikio haya makubwa ambayo leo tunajivunia. Mimi binafsi kwa niaba yenu naomba nitoe shukrani za dhati kwake na pongezi, na tumtie moyo aendelee kuisupport timu yetu, kwani amefanya kazi kubwa. Mafanikio haya yaliyopatikana nadhani hayajapatikana ndani ya miaka 80 toka klabu hii imeanzishwa. Tumefika group stage mara kadhaa. Tumefika.
Robo finali, tumenunua wachezaji, tuna uwezo leo wa kupambana na vilabu vikubwa barani Afrika. Ukizungumzia vilabu vikubwa 10, Simba imo. Haya ni mafanikio ya uwekezaji. Kwa hiyo mimi niombe wanachama wenzangu tumpigie makofi hata matatu tu ndugu Mohamed Dewji. Ndugu wanachama, katika kuthibitisha kwamba Simba ni kubwa, hivi karibuni tutapokea ujumbe kutoka CAF na FIFA kwa ajili ya kuja kukagua. Kama mnavyofahamu, Simba inashiriki Super Cup, timu pekee, ndio timu pekee kwenye ukanda wetu huu itakayoshiriki mashindano hayo. Nadhani hii ni historia nyingine tunakwenda kuweka. Sasa wale wanaopenda kuiga nalo hili waige, maana wao wazee wa kuiga kidogo tu wameiga. Simba Day wao wamo, tukitengeneza jezi wamo, wakisikia mchezaji fulani wamo, waige na hii wataiga tu. Lakini sina budi kumshukuru pia CEO wetu aliomaliza muda wake. Amefanya kazi kubwa, ameipambania timu. Kwa niaba yenu napenda nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya, na tunamwombea dua katika changamoto yake mpya huko aliko. Kila mchezaji Afrika anatamani kucheza Simba. Zamani tulikuwa tunaomba wachezaji kuja kucheza, sasa wachezaji wanaomba wao. Imekuwa vice versa. Nataka niwaambie tumejipanga, tutahakikisha kwamba Simba ile ile ya kuleta furaha inarudi haraka inavyowezekana. Hatutakuwa wanyonge tena, hatutakuwa wanyonge. Simba hii sasa ni ya kimataifa. Mimi binafsi nimepokea tena mwaliko mwezi huu kwenda kwenye semina ya FIFA kwa mara nyingine tena kule nchini Morocco. Kwa hivyo hii yote ni kwa sababu ya Simba, ni kwa ajili ya wanasimba. Katika watu watatu Afrika ambao tumepewa nafasi, na mimi nimo kwa niaba yenu na kwenda kuwawakilisha. Najua leo tumechelewa kuanza mkutano na jukumu langu lilikuwa ni dogo sana la kumkaribisha mgeni rasmi, na bahati mbaya mgeni rasmi ana mengi ya kusema, si mnamjua mwenzetu huyu, anaweza akaibuka na jambo kubwa hapa tukashindwa kulibeba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, wanasimba wako tayari, walioko hapo ukumbini